Ni kukaribisha sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena katika sehemu ya tatu ya chombezo letu Mwalimu Kicheche. Katika ile sehemu ya pili ile tuliona Madam Tina alikuwa ametoka kufanya mapenzi na kijana Peter, na sasa alikuwa ameingia Mwalimu Shija kwa ajili ya kwenda kuhoji, lakini mwisho wa siku tunamuona Mwalimu Shija naye akiingia katika mtego wa Madam Tina. Sasa nini ambacho kitaendelea? Kwa sababu tumeona kabisa hali ya mwishoni pale Mwalimu Shija alikuwa akielekea kufanya mapenzi na Madam Tina. Basi mpenzi msikilizaji, tuungane hapa katika sehemu hii ya tatu. Karibu sana sana sana. Kama wewe bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Basi karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Kumbuka kwamba ili ni chombezo. Karibu sana. Madam Tina sasa anashusha kanga yake chini na kubaki kama alivyozaliwa. Anatoa mkono wa Mwalimu Shija kwenye kitumbua chake, kisha anatoka pale na kwenda kujilaza kitandani na kuchanua miguu yake. Kitumbua kilichonona vyema kinaonekana na kuzidi kumchanganya Mwalimu Shija ambaye mate ya uchi alikuwa akimtoka kwa wakati huo. Alikuwa amesimama kama askari wa zamu ambaye alikuwa akisubiri kukamata mwizi katika lindo lake. Basi Mwalimu Shija anatoka pale alipokuwa amesimama na moja kwa moja na kwenda pale kitandani alipokuwa amelala Madam Tina. Analengesha mashine yake kwenye kitumbua cha Madam Tina ili aweze kupenyeza mashine yake. Basi taratibu mashine ilianza kupenya kwenye kitumbua cha Madam Tina na kufanya Mwalimu Shija afumbe macho yake huku akisikilizia joto joto la kitumbua cha Madam Tina. Alianza kupampu kwa kasi huku muda mwingine akisokomeza mashine yake yote. Oh madam, nakuja. Nakuja madam, alisema Mwalimu Shija huku akishikilia kwa nguvu kiuno cha Madam Tina. Wala kupita hata dakika mbili, Mwalimu Shija alikuwa ameshakojoa tayari ndani ya kitumbua cha Madam Tina. Sauti ya mikoromo mithili ya jenereta lililopungua oili ilikuwa ikisikika kutokea kwa Mwalimu Shija. Alijikuta akichoka mithili ya mwanariadha aliyekimbia kilomita 50 pasipo kupumzika. Asante madam. Asante sana aise, umejua kuninogesha kwa kweli, alisema Mwalimu Shija kwa kivaa suruali yake. Kwa hiyo ndo umemaliza, sio? Nimeshamaliza. Na hapa ndo natoka, nataka nikaangalie wanafunzi kama wamelala kwenye mabweni yao au vipi, alisema Mwalimu Shija, na wakati huo alikuwa akifungua mlango kwa ajili ya kutoka. Sawa, hakuna shida. Kiukweli mpenzi msikilizaji, jibu hilo lilionyesha wazi kwamba Madam Tina hakufurahishwa na show aliyokuwa amepewa na Mwalimu Shija. Alihisi kama amechafuliwa tu kwa sababu ndio kwanza nyege zilikuwa zimempanda, ila cha ajabu Mwalimu Shija alikuwa amemaliza mapema. Sasa hili mwalimu limefanya nini? Yaani tako mbili tu limeshakojoa. Si bora hata Pita wangu kidogo amenisugua. Yaani mijitu mingine bwana, kung'ang'ania vitu lakini aliwezi kitu chochote kile. Pumbavu zake, alijisemea Madam Tina baada ya Mwalimu Shija kuondoka. Wakati huo alikuwa akisafisha papuchi yake kwa kutumia kitambaa. Basi hatimaye siku hiyo iliweza kupita na Madam Tina sasa alikuwa ameshaonja miogo ya watu wawili katika shule hiyo. Mwalimu Shija pamoja na Peter ndio walikuwa watu wamefanikiwa kula tunda la Madam Tina. Sasa kesho yake masomo yaliweza kuendelea kama kawaida, huku Peter akionyesha aibu kumtazama Madam Tina. Ila kwa upande wa Mwalimu Shija, yeye alikuwa amenogewa na kitumbua cha Mwalimu Tina. Alijapia kwamba siku hiyo lazima aweze kwenda tena kula utamu kama alivyokula jana yake. Madam Tina, unahitajika ofisini kwa mkuu. Ilikuwa ni sauti ya Madam Bibi akimwambia Madam Tina, na wakati huo alikuwa stafu.
Kuna nini tena huko? Mimi sijui, wewe nenda kamsikilize. Ila madam, mchezo uliouanza sio mzuri, alisema Madam Bibi na kufanya Madam Tina ashtuke kidogo, kwa sababu alihisi huenda kile alichokuwa amefanya jana yake kilikuwa kimemfikia mkuu wa shule. Basi alisimama pale kwenye meza yake na kujiweka vizuri, kisha akatoka nje. Moja kwa moja alianza kutembea kuelekea ofisi ya mwalimu mkuu ambayo ilikuwa imejitenga kidogo na ofisi za walimu wengine. Shikamoo mkuu, alisalimia baada ya kuingia pale ofisini. Marahaba, kaa chini tafadhali. Asante mkuu, alisema Madam Tina, na alikuwa akikaa chini pale kidogo kama alikuwa na wasiwasi hivi. Madam, hivi umeolewa? Lilikuwa ni swali kutokea kwa mkuu wa shule, na ni swali ambalo lilikuwa limemshangaza kidogo Madam Tina. Hapana, sijaolewa. Oh, vizuri sana. Vipi, una mchumba? Aliuliza tena mkuu na kufanya Madam Tina mshangae sana, kwa sababu hakujua mkuu alikuwa akimaanisha kitu gani kumuuliza maswali yale. Hapana, kwa sasa sina mchumba. Tuliachana kipindi na kuja huku. Oh, sawa madam. Nilitaka tu kukuuliza haya, baadaye nitakutafuta. Shika kiasi kidogo cha pesa, utafanya matumizi yako, umenisikia? Alisema mkuu wa shule na kumkabidhi shilingi 500,000. Oh. Madam Tina anajikuta akishusha pumzi ndefu, kisha akapokea kile kiasi cha pesa na kuweka katika pochi yake. Sura yake sasa ilikuwa imepambwa na tabasamu lililokuwa limemchanganya mkuu wa shule. Japokuwa umri wake ulikuwa umekwenda, lakini alikuwa ni mtu wa totozi. Yaani naweza nikasema kwamba alikuwa anapenda sana wanawake. Sasa wakati Madam Tina anasimama pale kwa ajili ya kutoka, mkuu wa shule alikuwa akimwangalia na kujikuta akimeza mate baada ya kuona makalio makubwa ya Madam Tina. Makalio ambayo yalikuwa yamekaa vyema kabisa kwenye sketi yake. Basi Madam Tina baada ya kusimama anatoka pale katika ofisi ya mwalimu mkuu. Yaani nilijua kwamba tayari mchezo wangu umeshtukiwa. Kumbe jitu nalo linataka utamu. Ngoja aje naye nimuonyeshe kazi, alijisemea Madam Tina baada ya kutoka nje. Wakati huo alikuwa akielekea kwenye ofisi za walimu, lakini njiani alikutana na Peter ambaye alikuwa ametoka katika ofisi kupeleka madaftari ya wanafunzi wenzake. Peter, baadaye huje kunichotea maji kama jana, umenisikia? Sawa madam. Hapakuwa na mazungumzo marefu, kila mmoja alishika njia yake. Madam yeye aliingia ofisini kwake huku Peter yeye akielekea darasani. Masaa yalienda na muda wa kutoka shule sasa ulikuwa umefika. Madam Tina anarudi katika nyumba yake na kufanya maandalizi kama ilivyokuwa siku zote. Jioni ilifika, alitoka nje ili kupunga upepo huku akiangalia mazingira ya shule. Hey mwanafunzi, unaitwa nani? Lilikuwa ni swali kutokea kwa Madam Tina akimuuliza mwanafunzi mmoja hivi alikuwa akikatisha katika maeneo yale. Naitwa Tony. Shikamoo madam, alisalimia yule mwanafunzi baada ya kujitambulisha. Kwa hiyo unanisalimia mara ngapi wakati darasani tulikuwa wote leo? Aya, rafiki yako yuko wapi? Aliuliza Madam Tina. Unamaanisha Peter madam? Ndiyo, kwani una rafiki mwingine? Ah, Peter yupo uwanjani anacheza mpira. Huyo naye anajiona Ronaldo. Aya, Tony, naomba uende pale kwangu, kuna kitu nataka unisaidie. Kuna ndoo pale ukachukua ukanichotee maji. Umenisikia? Wewe nenda pale, mlango upo wazi, alisema Madam Tina. Sawa madam. Basi baada ya kusema hivyo, Tony anashika njia kuelekea nyumbani pale kwa madam. Anafungua mlango na kuingia ndani.
Lakini sasa wakati anachukua ndoo alishangaa kusikia mlango ukifunguliwa. Alipogeuza macho yake anamuona Madam Tina akiwa amesimama kwa nyuma yake akimwangalia. Tony, nilisahau kitu, tafadhali naomba unisaidie. Nataka uniwekee vizuri hizi chaga za kitanda, naona kama zimelegea hivi, alisema Madam Tina, na alikuwa amesimama pale akimwangalia Tony. Sawa madam. Basi Tony baada ya kujibu hivyo anaanza kurekebisha pale kitanda cha madam, na Madam Tina yeye alikuwa amekaa pembeni akimwangalia. Utofauti wa Tony na Peter ni kwamba Tony kidogo alikuwa amebarikiwa mwili mkubwa kidogo uliojaa misuli mingi, kitu ambacho kilimvutia sana Madam Tina. Alijikuta akimwangalia Tony kwa matamanio makubwa sana na alikuwa akifikiria afanye kitu gani. Basi anasimama pale alipokuwa amekaa na kwenda kumkumbatia Tony kwa nyuma, kisha anapeleka mkono wake kwenye suruali ya Tony na kushika muhogo wa Tony. Madam, ndio nini sasa? Aliuliza Tony, na alikuwa akimgeukia pale madam. Tony, hebu acha utoto. Ina maana hujawahi kuguswa hivi na mwanamke? Hapana, lakini wewe ni madamu wangu, kwa hiyo lazima nikuheshimu. We. Ishia hapo hapo. Madam tukiwa darasani, ila nikiwa huku mimi sio madam tena. Tony, nataka unipe dozi. Nimependa sana umbo lako. Kiukweli nina muda mrefu sana sijakutana na mwanaume. Please, usiseme hapana, alisema Madam Tina, huko bado mkono wake uko ameshika muhogo wa Tony. Madam, mimi naogopa nitafukuzwa shule. Ah, Tony, wale naja kuogopa. Hakuna atakayejua mpenzi. Nipe kidogo tu, alisema Madam Tina. Na safari hii alikuwa ameshaingiza mkono katika suruali ya Tony. Tony wala hakuwa na ujanja zaidi ya kusubiri maagizo kutokea kwa madamu wake. Alisimama kama mtu alikuwa akisubiri hukumu ya kesi ya mauaji. Madam Tina anasogea mbele ya Tony na kupeleka mdomo wake kwenye kinywa cha Tony na kuanza kubadilishana mate pale. Walinyonyana ndimi kwa muda mrefu mpaka pale Madam Tina alipoamua kupiga magoti ili anyonye muhogo mkubwa uliosimama kama askari wa gwaride. Mpenzi msikilizaji, kiukweli Tony alikuwa amebarikiwa muhogo mkubwa uliojaa misuli na kufanya Madam Tina ajilambe kwa uchu. Alihisi kwamba ule muhogo ungeweza kumfaa katika kazi yake kusugua papuchi yake. Basi anaushika vyema muhogo ule na kuupeleka kinywani mwake, kisha anaanza kuunyonya kwa ustadi wa hali ya juu. Mkono wake mmoja wa Madam Tina huo aliupeleka mpaka kwenye sketi yake na kusogeza kufuri yake pembeni, kisha akaanza kuchezea kiragi chake ambacho sasa kilikuwa kimesimama kwa hamu alizokuwa akizihisi. Alikuwa akipekecha huku na kule, na muda mwingine alikuwa akiingiza kidole katika papuchi yake. Kiukweli Madam Tina alikuwa ni fundi sana kwenye kunyonya muhogo pamoja na kuchezea kiragi chake. Alikuwa anaweza kufanya vyote hivyo kwa pamoja pasipo kusahau kitu hata kimoja. Tony, naomba unifanye. Nimeupenda muhogo wako mkubwa sana ise. Naomba unipe dozi nijihisi raha, alisema Madam Tina, na alikuwa akitoa muhogo wa Tony kwenye kinywa chake. Basi Madam Tina anatema mate kidogo kwenye mkono wake na kujipaka kwenye papuchi yake ili kuongeza kidogo utelezi. Baada ya kufanya hivyo, anainama na kushika pembe ya kitanda, kisha anatanua miguu yake ili Tony aweze kuzamisha muhogo wake. Basi bila hata kuchelewa, mwanaume anatelezesha mashine yake iliyovimba kwa hasira na kuanza kutelezesha taratibu ndani ya kitumbua kilichokuwa kimeloa kwa hamu. Tony, una muhogo mkubwa mpaka raha. Yaani umegusa Kunako. Asante baba, alisema Madam Tina baada ya muhogo kuingia wote kwenye papuchi yake. Kama kawaida yake alianza kukatikia muhogo ule taratibu, huku muda mwingine alikuwa kama akiuogopa hivi kwa sababu Tony alikuwa akiusokomeza muhogo wote kwenye papuchi yake. Madam Tina wala hakutoa kufuli yake yote, bali alikuwa amesogeza pembeni. Alinyanyua mguu mmoja na kuuweka juu ya kitanda, kisha akabinua kiuno chake ili Tony apate nafasi ya kuingiza mashine yote. Mpenzi msikilizaji, kama tunavyojua utamu wa staili ya mbuzi kagoma. Ndiyo utamu ulikuwa juu ya utamu kwa sababu Tony aliweza kuisugua vyema kabisa papuchi ya Madam Tina na kujikuta akili ya kilio cha raha, kile ambacho kilizidi kumpagawisha Tony. Tony, fanya kwa haraka, nakuja mpenzi wangu. Nakuja baba, chomeka yote baba. Oh, utaniua, alisema Madam Tina huku akipeleka mkono wake kwenye kiragi chake na kuanza kukichezea. Asante madam, una papuchi tamu sijapata kuona. Madam, unajua kuninogesha kwa kweli. Oh, utaniua, utaniua madam, alisema Tony na kuanza kupeleka mashine yake kwa kasi, huku akifumba macho yake kwa utamu aliokuwa akiusikia. Tony basi aliongeza mwendo wa kuchomeka na kuchomoa mashine yake mpaka pale alipohisi majimaji yakitoka katika papuchi ya Madam Tina. Majimaji yale yalifuatiwa na kelele za raha ambazo ziliashiria kwamba Madam Tina alikuwa ameshafika kileleni. Tony wala kuchomoa mashine yake, bali aliendelea kusugua kwenye papuchi ya Madam Tina na kufanya kilio kizidi kwa madamu huyo. Madam Tina anaamua kuchomoka katika mashine ya Tony, kisha anaipeleka mdomoni na kuanza kuinyonya huku akichezea korodani zake, kitu ambacho kilimchanganya sana mwanafunzi huyo. Basi baada ya kumnyonya kwa muda kidogo, anamlaza Tony chali, kisha yeye anamfuata kwa juu na kuikalia mashine ile ambayo bado ilikuwa imesimama imara ikisubiri kitumbua kilichonona. Ash. Tony, tam baba, asante sana kwa penzi lako, asante sana, alisema madam. Na taratibu alianza kuzungusha kiuno chake huku mkono wake ukisugua kiragi chake ambacho bado kilikuwa kimesimama kwa hamu. Tony naye wala hakuwa mzembe, japokuwa alikuwa amelala chali, lakini alijitahidi sana kupeleka moto kiasi kwamba Madam Tina anajikuta akifika kileleni kwa mara ya pili. Kelele zilisikika tena na kufanya Tony naye aweze kupandwa na wazimu baada ya kusikia kelele zile za mahaba. Madam, nakuja madam, nakuja. Oh, nakuja madam, alisema Tony huku akiwa amekaza miguu yake mithili ambao ya 2x2 ikiwa nasubiria kugongelewa misumari. Kojolea ndani baba. Tony, usikojolee nje, nataka nipate joto la shawa zako. Kojolea ndani baba, alisema Madam Tina na kuzidi kujisokomeza katika mashine ya Tony. Basi wala haikupita muda mrefu Tony anafika kileleni huku zikifuatiwa kelele za mgurumo kutoka kwa mwanafunzi huyo. Kelele za utamu ndizo zilizokuwa zimemtoka Tony, huku macho yake yakigoma kabisa kufunguka kwa sababu ya hisia kali alizokuwa nazo. Madam Tina yeye wala hakutaka kabisa kuchomoka katika ule muogo, kwani aliukalia zaidi ili uweze kuingia wote. Hodi. Hodi. Hodi madam. Ilisikika sauti ikiita nje ya chumba cha madam na kufanya wote waweze kushtuka. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapo ni mwisho wa sehemu ya tatu ya chombezo letu hili la Mwalimu Kicheche. Kwa hiyo tukutane tena katika sehemu ya 4 na sehemu ya mwisho ya chombezo letu hili. Bado tunaendelea na sehemu ya mwisho. Kwa hiyo basi mpenzi msikilizaji, kama wewe bado huja subscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza hapo neno subscribe na Kwa wewe ambao unasikiliza nje ya YouTube, basi ingia pale YouTube, andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe. Usiache kulike, kucomment, kushare na kumshirikisha mwenzako aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, usiache kuungana nasi katika sehemu ya mwisho. Ni nani ambaye anagonga hodi hapo kwenye chumba cha madam na kukatisha utamu ambao ulikuwa ukiendelea kati ya madam pamoja na Tony? Basi tukutane katika sehemu ya mwisho ya simulizi yetu ya Mwalimu Kicheche. Niseme asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye na siku njema.